Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana tena katika darasa letu hili ambalo tunajifundisha kusoma Qur'ani. Na watu wengi huwa wanazungumzia sana kuhusu hii Suratul Fatiha, na wanaizungumzia na wanaomba kwamba mwalimu, ikiwezekana uirejerejee utufafanulie, alafu tutaendelea kule ambako tumeshafika sasa, tunaendelea mbele. Tumeelewana vizuri? Hii tumeileta kwa sababu ya maombi ya watazamaji wengi, wamesema kwamba hii Suratul Fatiha ni sura ambayo ni lazima katika swala uisome. Kama unaswali rakaa 4, manake utaisoma mara ngapi? Mara 4. Ukiswali rakaa 3, manake utaisoma mara 3. Ukiswali rakaa 2 utaisoma mara 2. Tofauti na baada ya Suratul Fatiha, kile kinachofuata ni sunna ambacho wewe hata kama hukusoma swala yako haitaharibika. Kwa hiyo, kwa kuwa lengo letu ni kufundishana, kuelekezana, kukumbushana, tukaona kusiwe na pingamizi juu ya hilo. Kwa hiyo hata watazamaji wetu ambao mnatufuatilia, sisi tumejaribu kuirudia tena hii ili mradi kwamba wale ambao wameomba wajifunze zaidi katika Suratul Fatiha, basi wanaweza kuangalia ubao wetu au wakaangalia katika juzu amma ili kuona kwamba jinsi gani, kitu gani tunaelekeza hapa. Lengo letu unatakiwa usome sahihi, kwa sababu ukisoma vibaya maana yake hata kama uko ndani ya swala, swala yako itakuwa imeharibika. Lakini pia ukisoma vibaya kwa lengo tu ili upate thawabu, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kaeleza kwamba wewe ukisoma Qur'ani harfu moja tu unapata thawabu 10. Sasa katika Qur'ani harfu zimeungwa ungwa. Kwa hiyo ukisoma hii Suratul Fatiha mfano, ukisoma aya moja tu, maana yake kuna herufi nyingi. Sasa ili upate thawabu lazima kwamba usome sawa, lazima usome sahihi, ndiyo kutapatikana hayo malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusoma ovyo ovyo hakutakusaidia kupata malipo, lakini hata ibada zako nyingine zitakuwa zimeharibika kwa sababu hiyo. Kwa hiyo cha msingi leo tumerudi hapa katika Suratul Fatiha. Sura nataka tujifundishe na tutaeleza kimoja kimoja kilichomo, na ndio maana hatukuiandika yote hapa. Sawa? A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Katika a'udhu na bismillah, watu wengi wanapotaka kusoma Qur'ani, akili na mawazo inakwenda kwenye sura moja kwa moja bila ya kujua ile a'udhu pia unatakiwa usome sawa na bismillah pia unatakiwa usome sawa. Watu wengi wanaona huu si utangulizi tu, kwa hiyo kila mmoja anasoma kivyake. Hapana, a'udhu sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, sawa. Bismillahir rahmanir rahim. Na katika re hizi a'udhu billahi minash shaitani rajim, na wala isiwe arrajim, sawa.
Minashaitani rajim, hukusoma sawa, utakuwa ile re umeinyima ile sifa yake ya kusoma kwa uzito. Sawa, hilo moja. Kwa lazima iwe ra, minashaitani ra, sawa, iwe hivyo. Lakini pia ile takriri isiwe nyingi, isiwe minashaitani rajim, la, isiwe hivyo. Tumeelewana vizuri? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sote
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na hapo hivyo hivyo katika re bismillahi, hakikisha kwanza hii he ambayo ina kasra unaisoma kwa ufasaha. Bismillahir ra, bismillahir ra, sawa, sio bismillahir ra au bismillahir ra, hiyo sio sawa, bali bismillahir rahmanir rahim. Aha,
بسم الله الرحمن الرحيم.
a'udhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aha,
بسم الله الرحمن الرحيم.
tunaingia kwenye aya ya kwanza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa, ijapokuwa katika suratul Fatiha kuna kauli zinazozungumza za wanawazuoni kwamba ukisoma alhamdulillahi rabbil alamin, hii aya ya pili kama tulivyokuwekea, kwa sababu ziko kauli zinazosema, hasa riwaya ya Imam Hafs hii tunayosoma sisi, kwamba hii inakubali kwamba bismillah ndiyo aya ya kwanza, sawa, mpaka mwisho ndio zinakuwa aya saba. Lakini kuna wanaosema hapana, bismillah haimo, lakini aya saba zimetimia. Zimetimiaje? Ukisoma ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim, soma riwaya ya Imam Warshi, riwaya ya al-Imam Qalun, ukisoma riwaya hizo kwa haraka haraka bila kutaja wengine kwamba ghairil maghdubi alayhim siratal ladhina an'amta alayhim, hii aya sawa. Alafu ghairil maghdubi alayhim waladdallin, hii pia ni aya kuanzia ghairi mpaka mwisho, hii pia ni aya. Kwa hiyo baadhi ya maimamu wa fani za Qur'ani wanakubaliana kwamba kuanzia alhamdu ndio aya ya kwanza mpaka mwisho, hizi aya saba zimetimia. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa Imam Hafsi na baadhi ya wanawazuoni wa fiqh, hasa katika madhhabi ya Imam Shafi, wao wanakubali kwamba hapana, pale sirata alladhina an'amta alaihim ile sio aya, pale pana wakfu tu, sawa. Ghairi almaghdubi, yani hii yote ni aya moja. Sasa aya ya saba iko wapi? Wakasema ni bismillah. Naeleweka vizuri? Utaona ile misahafu ile imeandika hivyo. Wanaokubali kwamba bismillah ni aya, basi ina maana ile suratul Fatiha yenyewe pale katika siratal ladhina an'amta alaihim ile sio aya. Wanaosema kwamba bismillah sio aya katika suratul Fatiha, maana yake kwamba wanakuja kuweka pale siratal ladhina an'amta alaihim, hii aya ya sita, ghairil maghdubi ndio aya ya saba. Sasa leo tutakwenda kujifunza namna tu ya kusoma, na wewe msomaji ujue hii aya hii Imekusanya vionjo gani ambavyo wewe kama msomaji uvikamilishe. Alhamdulillah, tunaanza na hapa kwanza. Alhamdulillah, hii ni lam ina shada, na alafu hii ndio ile tuliosoma kule mwanzo tukaita hii ni maddu tabiiyu au maddu asliyu, nakumbuka hivyo eh? Sasa mada asli hii tumeambiwa inavutwa haraka ngapi? Mbili tu. Kwa hiyo popote utakapoiona utaivuta haraka mbili. Lakini katika lamu hii, hizi ni lamu mbili, lamu ya kwanza hii na hii ni lamu ya pili. Hii ni he, hizi ni harfu tatu. Lakini hii lamu ya pili hii ina shadda, ndio inatufaa tusome lillah. Sawa? Baada ya kusoma lila, huwezi kusoma lila kwa kuwa kuna shadda, utasema lillah na utavuta kwa sababu ya hii baada ya haraka mbili, lillahi. Sawa? Alhamdulillah, alhamdulillah. Sawa? Lakini takasa he hii iwe alha na wala isiwe alha. Umeelewana vizuri? Alhamdulillah rabbil alamin. Sote
الحمد لله رب العالمين.
katika hii ain, muona alifu hii ni maddu tabi'i au maddu asli, utakuta haraka mbili, hii na hii sawa sawa. Na ndio maana utakuta baadhi ya mashafu au juzuu hizi wameandika hivi, sawa, wakaweka hivi, si ndio? Kwa hiyo kama ukuandika hivi, itabidi hii uitenge peke yake ili ipatikane alifu hapa, alafu hapa ndio ije lamu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Baada ya he kuna re hii, sawa? Re hii ina fatha, lakini je, inasomwa ra? Haisomwi ra, inasomwa ro. Sawa? Rabbi na isiwe rabbi. Sawa? Alhamdulillah rabbil, be ina shada, ndio maana tunasema rabbi. Sawa? Hapa kuna sakini katika lamu eh? Alhamdulillah rabbil alamin. Aha.
الحمد لله رب العالمين.
Arrahmanir rahim.
الرحمن الرحيم.
Arrah, arrah, arrah. Sawa? Arrahmani, nuni na kasra iwe ni, isiwe arrahmanur rahim. Maana mtu anaweza akasema kati ya dhamma hii ikawa arrahmanur rahim na nyinyi mkaona arrahmani. Arrahmani ra, ni ra. Re ina shada lakini nataka uzito katika re eh? Arrahmanir rahim.
الرحمن الرحيم.
Tumeona katika alhamdulillah navuta ngapi? Rabbil a ngapi? Arrahman ngapi? Kwa hiyo lazima katika kusoma kwako hivi vitu vilingane, kwa sababu havina tofauti. Huwezi kusoma alhamdulillah rabbil alamin au alhamdulillah rabbil alamin, umezidisha. Alhamdulillah Rabbil alamin. Twende.
الحمد لله رب العالمين.
Arrahmanir Rahim.
الرحمن الرحيم.
Maliki yaumiddin.
مالك يوم الدين.
Na hii ma hivyo hivyo inakuwa haraka ngapi? Isizidishwe. Maliki zimekuwa nyingi. Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Sote
مالك يوم الدين.
Arrahmanir Rahim.
الرحمن الرحيم.
Maliki yaumiddin.
مالك يوم الدين.
Lam isiwe li, isiwe maliki ya a, iwe lam. Mali li li, sawa. Maliki yaumiddin. Na hii dali isiwe yaumiddin. Tumeelewana vizuri? Isiwe yaumiddin, yaumiddin, di. Dali yako iwe ulimi unakwenda kugusa katika maoteo ya meno, katika ncha ya mafizi, ndiyo da inatakiwa itoke huko, sawa. Ukisoma lile somo la matokeo ya hurufu utakuja kuona hii inakueleza sasa da na sio da, ulimi ukarudi nyuma da. Ukiona umehitaji dal, ulimi haukugusa katika maoteo ya meno, wewe ukusoma sahihi, japokuwa masikio yataamini hiyo ni dali. Tumeelewana vizuri?
نعم.
Maliki yaumiddin.
مالك يوم الدين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Hii pia ina shadda na ina mada ya haraka ambayo ni kwa hapa imekuja hii alifu. Sawa? Hii na hii ni sawa. Sawa? Inaweza kuwa iko juu ya harfu ikasimamishwa, sawa, au ikawekwa fatha ya kawaida lakini mbele kukawekwa alifu. Yote ni sawa tu. Sawa? Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, na isisongeke sana ikawa iyyaka na'budu, wala haitakiwi iyyaka na'budu, ni makosa, kwa sababu itakuwa umeitia fatha wakati aini na nini sakin. Naam. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, sawa. Isiwe na'budu, isiwe sana, lakini pia isiwe na'budu, makosa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdina as-siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
Pengine utauliza mbona hapa iko alifu hatuvuti? Sawa, hatuvuti kwa sababu harfu iliyokuja mbele ina tashdid.
Kwa hiyo haraka mbili zinakufa mbele ya tashdidi, hazina nguvu. Ndio maana hatusomi ihdina sirat, hatusomi hivi, nasoma ihdina si, ihdina si na sadi. Unaona ninavyosema mie, ihdina si, sio ihdina si. Kwa nini? Kwa sababu swadi haitoki kwenye mdomo. Sawa? Wenyewe wataalamu wa hii wanaita harfu safir, harfu ya uruzi, yani kama unaliza kitu tu ndio swadi. Sawa? Sio ihdina sirata, hapana. Ihdina sira, unatengeneza kaulimi na meno kauruzi fulani. Ihdina siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
Leo tunakoma hapa katika aya 6, sawa? Tunatakiwa sasa tuwe tunafanyia mazoezi kuzingatia vigezo tulivyoeleza leo, kwamba hizi haraka mbili mbili zilizokuwemo wengi huwa tunasoma kila mmoja anajivutia katika utaratibu wake, ziende vile vile. Alhamdulillah rabbil maliki, sawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Jifunze kulinganisha vitu vyenye kulingana katika kusoma, sawa. Sasa ukisoma hiyo ukifuatisha hivyo itakuwa unasoma sawa. Sasa inawezekana mahala pa haraka mbili, sehemu nyingine wewe umevuta 4, sehemu nyingine wewe umevuta 6, sehemu nyingine umekata, inaonekana wewe hujaijua Qur'ani vizuri. Sawa? Turudie. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Arrahmanir Rahim.
الرحمن الرحيم.
Maliki yawmiddin.
مالك يوم الدين.
Maliki yawmiddin.
مالك يوم الدين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdina as-siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
Tena ihdina
اهدنا الصراط المستقيم.
ile ile dali ile ile moja, hakuna ihdi ihdina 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 sira re yako hapo itizame swali na re, sawa. Ihdina sirata ta, sawa. Ihdina sirata almustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
Tuanze wote kwa pamoja, changamke.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Tena twende.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aha.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Pale katika Rabbil Alamin, aini yako angalia isitoke a, iwe a. Rabbil a, umeelewa? Isiwe Rabbil Alamin, Rabbil a, sawa? Kwa sababu haina uzito hiyo, haina sifa hiyo. Tumeelewa vizuri? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sote
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
sasa, mtazamaji wetu, darasa hii tumejifundisha na sote tumefuatilia, ni juu lako. Pale panapokusumbua tupigie kwenye namba zetu hizo ambazo zinapita kwenye TV yako, utuulize. Na kawaida ya kusoma ni kuzingatia herufi. Hili neno huwa nalisema mara kwa mara kwamba Qur'ani harfu zake ni zile zile 28, hakuna nyingine. Ni 28, hakuna nyingine. Sasa hizi 28 ndio zote zile msahafu mzima, ndio, bali zimeungwa tu. Nikupa mfano hapa, ukisema a isi alifu, al isi lam, ha isi he, ham isi mim, na du isi dal. Kwa hiyo herufi zile zile, sema zimeunganishwa, imechukuliwa hii na hii ili kutengeneza maneno. Sawa? We zingatie popote pale ukiona neno katika msahafu wako lisikutishe kwa muunganisho wa herufi nyingi. Kwa mfano kama hapa nasta'in, nuni sini te aini ye na nuni tena, sio? Karibuni herufi tano zote zimeunganishwa pamoja. Sasa wewe usipate tabu, wewe unarudi tu kunaangalia pale, kwani ya kwanza herufi gani, ya pili imeunganishwa harfu gani? Huko ndio kujua kusoma. Baada ukishaelewa hivyo, wewe unakuja sasa kutafuta namna zinavyotamkwa tu zile herufi zinatamkwaje. Kweli nimejua hii ni lamu, je, lamu hii inatamkwaje? Kweli nimejua hii ni re, re hii inatamkwaje? Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Leo tunaishia hapa, kesho tutaimalizia sura yetu hii, sawa? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.